Sasa baba, nadhani umeona nimekuja mbio mbio, hata nimebidi niwache gari nje, sikutaka kuingiza ndani manake narudi.
Naam. Ndio nimeona mwanangu. Ndio nimeona gari kama
Sitaweza kukaa muda mrefu. Lipo tatizo limenileta.
ndio.
Tatizo lenyewe baba ni kuhusu binti ambaye niliwahi mleta hapa nyumbani, nikamfahamisha kwako na kwa mama, na tukaanza hadi mipango ya ndoa. Nadhani nilionyesha kwa kamavu wangu kuwa nilikuwa niko serious. Ila kwa sasa lipo tatizo ambalo limejitokeza na ndo limenifanya nije uweze kunishauri tujue tutafanya nini.
Ndio.
Babake msichana kaleta vikwazo na kufikia sasa kakataa binti yake, siwezi kumuoa.
Amekataa?
Ndiyo baba,
Ah, namna gani?
lakini kinachonitatiza zaidi ni kwamba anasema sababu kubwa ya yeye kukataa nioe binti yake ni ndoto.
Ndoto tu.
Anasema ipo ndoto aliota, lakini ndoto mimi bado amenikoroga. Ndoto inahusiana vipi na ndoa?
Hapo kuna maneno.
Sijui utanisaidiaje baba.
Aweza kuwa yule babake aweza kuwa hakutaki.
Lakini kama angekuwa hanitaki, mbona tangu mwanzo tulishirikiana vizuri? Mimi nadhani kama lipo tatizo lingine labda. Mimi kama ningeulizwa ningesema ningetamani utafute mzee mwenzako mumtembelee yule mzee bwana, muweze kuongea naye.
Ah, hilo jambo zuri sana.
Manake baba, ndoto mimi sikubaliani naye.
Itabidi mimi nimtembelee. Nipate mzee mwenzangu tumtembelee.
Tatizo amekuwa mkorofi yule mzee, yani amebadilika ghafla baba. Amebadilika ghafla mpaka mimi mwenyewe ananichanganya.
Ah, yule mzee namjua. Tukimtembelea mambo yatakuwa mazuri. Usikate tamaa mwanangu. Usikate tamaa.
Mimi naonelea ni vyema utafute mzee mwenzako mumfikie.
Bila shaka nitatafuta na nitamtembelea. Na mambo yatakuwa mazuri mwanangu.
Lakini baba, itabidi ufanye haraka.
Nitafanya haraka mwanangu.
Itabidi mfanye, manake tayari mipangilio tulikuwa tushaanza. Nitaambia nini marafiki zangu mimi? Nitaeleza nini watu ambao nilikuwa nimeanza kualika kwa harusi? Jaribu baba.
Bila shaka tukimtembelea na ule mzee mwenzangu ambaye nitaenda naye, bila shaka mambo yatakuwa mazuri. Usikate tamaa mwanangu. Mambo yatakuwa mazuri.
Mimi naona hilo ndo wazo la pekee.
Kabisa. Hilo ndio wazo. Na mwanangu kuhusu hii nyumba.
Ah, hata kidogo nisahau. Nimekuja na mapeni kidogo nimeacha kwa gari pale. Itabidi nikuachie ili uite mafundi. Maanake imesimama muda mrefu hata mimi naona.
Ni kweli nyinyi na nyinyi mkienda huko hamrudi haraka.
Kutafuta baba, si unajua tena mwanao.
Basi mwatafuta, mwatafuta.
Unaona hii yenyewe imenikula pesa nyingi sana baba. Nataka ukae mahali pazuri. Hii yangu si shida. Kwanza nimefurahi wewe umepata mahali pazuri pa kukaa. Hebu tufuatane pale kwa gari, niko na mapeni kiasi nitakuachia. Nitaita mafundi waendelee kutoka pale walipoachia.
Sawa, sawa, sawa mwanangu. Sawa mwanangu, sawa mwanangu. Sawa mwanangu.
Mbona sisi tukakasirika kasirika hivyo?
Sio hivyo kaka Hari, vitu zingine zinaboa tu. Sasa baba naye ameamka ati na zake aniambia ati venye ameota hatuwezi ona. Sasa ni mambo gani haya? Ah.
Lakini si unajua baba ni baba. Unaelewa? Wewe mwenyewe si unakumbuka ule wakati alikuwa anaota hivyo tu. Na kuja hiyo story ikakuja tokea ni ukweli. Si unaona nimesimamishwa kazi hata mimi. Ila aliniambia huko mbeleni, kaniambia anaota kitu kama hicho.
Sikiza mimi kaka, mimi siamini hizo vitu. Mimi ni mtoto wa kizazi kipya, mambo na ndoto sijui nini aliota hizo atajua mwenyewe na ndoto zake.
Mimi ninachotaka ni mpenzi wangu, tumpendana na tutakuoana. Kwani tatizo liko wapi?
Kizazi kipya. Kwa hivyo mambo ya baba hayatakusaidia, lakini ya kizazi kipya yatakusaidia.
Yanisaidie nini mimi? Havinisaidii kitu. Niacheni na life yangu bana. We kama pia umemunga mkono baba, we kaa na baba bana.
Mimi nikae. Sawa basi, hamna tatizo, lakini ukweli tumekwambia.
Niacheni bana. Sawa. Mimi nishakwambia haiwezekani. Mimi nitafanya kile ninachokitaka. Kwani iko nini?
Sawa basi, hamna tatizo.
Sawa. Ah, ndoto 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 kitu gani? Ah, msiniletee mimi. Shauri zenu na ndoto zenu.
Mme wangu, mme wangu, mme wangu. Mbona lala mchana?
Nashtua.
Ah, na habari za Amima. Dari asubuhi amenielezea Amima ameondoka, na alipoondoka akaaga yenda kwa Bernard.
Kwa Bernard?
Kwa Bernard.
Bernard huyu nilomkataza.
Huyo huyo mmoja.
Kwa hivyo yeye ameamua kuchukua maamuzi yake, si ndio?
Ah, sasa sisi ni wazazi, tukae chini tujue tutatatua vipi.
Mimi siwezi kukaa chini tutatue maneno. Haya nihusu tena mimi kabisa kuhusu haya maneno. I have nothing to do with that.
Babake Amina afanya makosa.
Kabisa mimi nimesema mimi niliosha mkono kabisa.
Sisi ni wazazi jamani, rudisha moyo wako chini.
Ameamua kuchukua maamuzi yake yeye mwenyewe. Mimi hainihusu tena hiyo. Kabisa mama Kiari, nilikwambia kabisa hiyo hainihusu tena.
Rudisha moyo wake chini.
Nimekwambia mimi nikishasema kitu nimesema.
Manake sasa ukisema hivyo sisi ni wazazi, atafanya ataenda wapi Amima?
Mimi ndo nimesema, mimi nishaosha mkono. Hayanihusu tena.
Haya, salamu nishakupa ni hayo basi.
Hell, achana naye bwana. Yeye ni mpumbavu sana yeye. Anachukua maamuzi yake mwenyewe.
Hebu niambie rafiki yangu. Nasikia juzi ulikuwa na wageni wewe, lakini baadaye kukatokea fujo, ilikuwa vipi?
Bwana, wale bwana watu walikuja hapa na ujinga wao bwana. Kabisa wananiletea mambo ya kishenzi sana. Ikabidi niwavurumishe bwana. Niliwafukuza mimi kama ambaye siwajui. Alafu sikiza nikueleze kitu kimoja rafiki yangu.
Aha, niambie.
Unaona kuelimisha mtoto wa kike? Kuelimisha mtoto wa kike ni hasara kubwa sana.
Ni hasara ya vipi?
Tena sana. Manake sasa kama angalia huyu wangu, badala ya kwenda kutafuta kazi katika elimu niliyompa, anaenda kutafuta bwana.
Lakini elewa, watoto wote sawa, na kusoma ni watoto wote, kwa sababu yule mtoto wa kike umemsomesha wewe na ana elimu yake, kule kuolewa ni maamuzi yake na ni sawa, muda wake umefika.
Hebu niambie.
Lakini kama ni kukusaidia, atakusaidia akiwa kule.
Mimi hao maneno yako mimi sina haja nayo. Wewe tuendelee tu kucheza karata. Wachana na hao mazungumzo. Manake tutaudhiana tu bure hapa.
Lakini pia mimi sikwambii vibaya ndugu yangu, mimi nakwambia vizuri, watoto wote ni sawa, elimu kwa watoto wote ni sawa.
Ndo nikakwambia wewe achana nao mazungumzo basi, hatuendelee tucheza na nini?
Ah, sawa sawa rafiki yangu,
Wachana nao tu manake mwisho naona pale mahali tunaenda hata sisi tutakorofishana.
twakorofishania nini? Wewe rafiki yangu bwana, tuwezi kosana, sisi ni ndugu.
Wachana nao mazungumzo, tucheze karata.
Baby, baby.
Oh, baby. Ah, jamani.
Naona uko busy unasoma. How was your day?
Oh, fine.
Soma nini mke wangu masaa ya mchana?
Ah, usijali, keti tu.
Wah! Niambie habari za tangu asubuhi nikuache mke wangu.
Au nitafurahia sana mume wangu.
Kwa saa 8. Sasa kwa sababu hiyo nimefikiria na naonelea ni vyema tupige mahesabu ya kuongeza gari. Kwa kuwa kuna hii oda ya hawa jamaa wa Kampala. Hii oda iko moto sana. Na kama tutategemea gari hizi hatutaweza kushika hiyo contract vizuri. Nimejaribu kuumiza kichwa. Unajua hizi tuko nazo hapa kama hizi Benz sijaona zikiwa na matatizo sana, lakini nilitaka pia tuone kama tunaweza pata gari make tofauti. Nikawa nafikiria kama tunaweza kujaribu kuangalia Scania na MAN kama zitaweza tusaidia. Sijui kama una idea yoyote kuhusu Scania,
Wazo lako la Scania ni wazo zuri na pia siwezi kupinga. Inafaa tujitahidi haraka iwezekanavyo.
lakini singetaka tufanye maamuzi ya haraka kwanza, na sababu nilitaka labda kama unaweza tembelea showroom yao tujue sales zao ziko vipi.
Yeah.
Na Bwana Jacob,
Naam boss.
pia nataka nikupatie assignment.
Naam.
Nafikiria ni vyema pia huyu akienda kwa Scania, wewe uende kwa showroom ya watu wa MAN. Jaribu kuconfirm na wao pia ujue MAN price zao ziko vipi, ili tuone kama tunaweza kuchanganya pia hizo gari ili tuwe na urahisi wa kazi, kwa kuwa sidhani kama tutaweza bila kuongeza hizi gari. Madereva pia naona wamechangamka, ile sheria ulikuja nayo mpya wameizingatia sana. Kwa hivyo mimi naonelea tukiongeza magari kazi itakuwa mzuri.
Yeah.
Kwa hivyo kitu cha kufanya, mimi nataka kesho asubuhi tukikutana hapa, wewe uko na information kuhusu Scania na Bwana Jacob wewe uko na information kamili kuhusu MAN. Isiwe mambo ya kubahatisha.
Kuhusu hilo swala bosi, usiwe na wasiwasi, tutalishughulikia ipasavyo.
Boss, na mlikuwa na tatizo kidogo kwenye ofisi yangu. Kulikuwa na Steve kidogo ameleta utata kuhusu ujira wake wa mshahara.
Una shida gani?
Kidogo nataka kuongezewa.
Mambo ya mshahara tuliongea kwa last meeting, tukasema tutafikiria tuone vile tutafanya. Sasa kianza kuharakisha. Anyway, hakuna shida, mwambie mimi nitaangalia hiyo. Nitafikiria.
Okay, asante.
Nitakurejelea, nitakujibu, nitakupa jibu.
Okay, sawa. Nimeshukuru.
Tafadhali asubuhi nahitaji briefing, nijue nini kilifanyika huko kwenye mawatuma.
Okay, sawa. Sawa.
Usahau kusign boss yo.
Hii nitashughulikia, usijali. Niko sawa.
Inatakikana haraka.
Sawa boss.
Hello? Nzuri sana, habari yako? Naam, ndio mimi. Bado sijakuelewa. Hebu jaribu kufafanua nini haswa unajaribu kunieleza. Naam, namfahamu, ni mke wangu huyo. What? Hebu ngoja kidogo, ati hospitali gani? Ni nini limefanyika? Okay, I'll be there in few minutes. Nipatie tu dakika kidogo. Nitakuwa hapo in few minutes time. Nipatie dakika kidogo, natoka ofisini nakuja.
Mr. Bernard, karibu.
Naam. Nashukuru sana.
Okay, Amima bibi yako ameletwa hapa akiwa na maumivu makali ya tumbo na kuvuja damu katika sehemu zake za uzazi.
Nilipomuuliza wakati nachukua habari zake, akaniambia wiki 2 zilizopita alienda kwa zahanati karibu na nyumbani, akapimwa akajipata yuko mjamzito. Na kwa sababu amekuwa mteja wetu hapa kwa sababu ya shida za kupata mtoto, maana tulimfanyia, nakumbuka bana, tulifanya test ya kuangalia sababu ni nini, na tukagundua kuwa ile mirija ya kupitisha mayai ilikuwa imeziba.
Yeah, nakumbuka hiyo.
Sasa hii inawezekana kuwa mama anaweza shika mimba baada ya ile test. Okay? So ilikuwa ni furaha kwa sababu alikaa muda mrefu kwa kutopata mtoto. Lakini baadaye jana akaanza kuhisi maumivu makali na leo akaanza kuvuja damu, ndo wakamleta. Sasa alipoingia tu tukambidi tukampeleka mara moja kwa picha, na ile picha ikaonyesha kuwa ile mimba kweli ilikuwapo, lakini haikuwa pale katika kile chumba cha kizazi tunaita uterus. Ilikuwa imejipanda katika ile mirija, na kwa sababu ile mirija haiwezi panuka kama vile kile chumba cha mtoto, ikapasuka. Kwa hivyo damu ikawa inavuja kwa ndani na pia ikawa inavuja kupitia ile njia ya kizazi. Kwa hivyo pole sana Mr. Bernard. Na katika harakati zetu za kusaidia mgonjwa tukampima damu, tukaangalia kama damu yake yatosha, na tukagundua kuwa inatosha, tukampeleka theater mara moja, kwa sababu hata hii kitu huwa ikiwa kwa mama huwa jawabu ni kumpasua. Tukampasua, tukamsafisha. Kulikuwa kuna damu imemwagika kwa si mingi sana, lakini limemwagika. Tukamsaidia, tukatoa ile kitu ambacho ilikuwa imepandika katika ile sehemu na tukamshona. Kwa hivyo bibi yako anaendelea vizuri, na baada ya muda tutamrudisha nyumbani.
Daktari, labda niulize swali, kwa kuwa hili tatizo limekuwa kwa muda sasa.
Ndio. Ndio.
Hivi mke wangu kweli ataweza kupata ujauzito tena?
Habari ambayo haingekuwa nzuri sana kwako ni kwamba kuna uwezekano kuwa hatapata mimba, na zaidi ya yote anaweza pata the same same kitu hii ectopic pregnancy inaweza tokelezea tena. Kwa hiyo samahani sana Mr. Bernard. Kuna swali lingine?
Daktari, mke wangu hataweza kupata ujauzito tena?
Kuna uwezekano upo. Na lakini tutakuwa tukimfuatilia kwa kliniki zetu ambazo huwa tutamwandikia tarehe ya kuja kila wakati tukimhitaji. Bwana Bernard. Samahani sana Bwana Bernard.
Daktari, mke wangu hataweza kupata ujauzito tena?
Kuna uwezekano upo.
Babe, kwa nini unajifanyia hivi mke wangu jamani? Eh? Baby, nini mbaya? Honey, come on, talk to me. Nini mbaya?
Hebu nieleze, mimi ni mwanamke gani mwenye ambaye sitaweza kupata watoto?
Oh, baby, no. Si tumeongelea hilo swala mara nyingi tu. Eh?
Inaniuma Bernard, inaniuma sana.
Lakini kwa hayo yote nafikiri tulisema Mungu ndiye mweza wa kila jambo, mke wangu. Na tukakubaliana kwa
Hebu niangalie, hebu niangalie vizuri.
Hamna, hebu tulia hapa.
Nimekosa wapi mimi?
Tulia, tulia hapa mke wangu, tulia hapa.
Nimekosa wapi mimi?
Hamna. Angalia babe, nafikiri tulikuwa tumeshaongea swala hili na nikakwambia Mwenyezi Mungu ndiye mpeana wa watoto. Haupaswi kukata tamaa. Na imani yetu pia ya Kikristo inatuambia kuwa Mungu lisilowezekana na mwanadamu sivyo na Mungu. Pamoja na Mungu mambo yote yanawezekana baby. Eh?
Hapana, mimi siwezi, najuta.
Hupaswi kukata tamaa mke wangu. Haupa. Sasa mke wangu ukisema wajuta, eh? Alafu itakuwaje?
No, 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 no.
Hapana, usikate tamaa mke wangu. Haya ni mambo ya Mungu tu jamani, eh? Jipe moyo, jipe moyo mke wangu. Alafu mama pia alikuwa amesema atatembea huko. Kwa hivyo natumai tunamtarajia muda wowote kufikia kesho, huenda mama akawasili. At least hautakuwa mpweke mnapotoka na kwenda kazini.
Moyo wangu Ben, moyo wangu.
Usikate tamaa mke wangu.
Tatizo ni moyo wangu mimi jamani.
Nakuelewa, nakuelewa baby, lakini hupaswi kukata tamaa mke wangu. Eh?
Nitaishi vipi mimi Ben?
Jipe moyo, jipe moyo.
Nitaishi vipi bila mtoto mimi?
Mimi nakuhakikishia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu mtoto tutapata. Jipe moyo. Nimekujua kama mwanamke very strong. Eh? Sijakutambua ukiwa weak kiasi hiki mke wangu. Umekuwa very strong. Naomba ujitie nguvu. Eh? Njoo, kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Mam, shikamoo.
Naam. Marhaba. Hai, za safari.
Ni nzuri lakini ulikuwa umenituma kina Hamima naona pale walihama. Hata wale wapangaji walikuwa pale, nimejaribu kuwaulizia, wameniambia walihama kitambo kidogo.
Na hakuna hata jirani angalau hapo labda waulizie.
Nimejaribu mbinu zote lakini sijafanikiwa kujua mahali walienda au mahali waliko.
Una hakika umetafuta vizuri kweli?
Kabisa mama.
Hata namba ya simu ile aliyekupa hakuna mtu hapo karibu, hata askari angalau.
Hamna kabisa. Naam.
Itakuwaje haya jamani?
Ah. Acha niangalie ng'ombe pale, alafu nione vile kutakuwa.
Hata umenitatiza akili, hata hizo nguo nafikiri nitaziacha hapa.
Ah.
Nikafikiria la kufanya.
Haya, sawa sawa.
Hai.
Sasa ndugu yangu Jeff, unajua mimi nimekuwa nikikuchukua kama ndugu wa karibu, japo tunafanya kazi pamoja, na kulingana na bidii zako za kazi nimetokea kukuamini sana.
Naam. Yeah.
Nimekueleza mambo mengi pia kuhusu jamii yangu. Kwa kweli kwa sasa niko katika mapito magumu kiasi. Nimeonelea ni vyema nichukue siku za kupumzika ili ubakie pale ofisini uendeleze kazi, kisha baada ya kama ya wiki moja hivi ama wiki mbili nitarudi ofisini. Kukiwepo na tatizo lolote, usiwe na hofu, kuwa mwepesi wa kunipigia simu nieleze, tutasaidiana. Haimaanishi kuwa kwa kuwa nachukua siku za kupumzika kazi itasimama. Nafikiri unaelewa clients wetu wanapenda sana kazi yetu. Kwa hivyo nitaomba uwe makini, ung'ang'ane, ujikaze. Ninakuamini kwa hilo, maanake haujawahi niangusha.
Yeah.
Ung'ang'ane sana.
Yeah.
Ila pia nitakuwa karibu nawe kwa upande wa mawasiliano. Sio ati nitakuwa nyumbani sasa simu hatutaweza kuongea. Tutaongea. Wewe kukiwa na tatizo lolote utanifahamisha. Na pia nafikiri wafahamu kuna yule bwana mmoja alikuwa amesema ataleta ile check Jumatatu.
Yeah. Yeah.
Ni vyema uweze kuichukua, na pia ukichukua ubank kwa sababu ya zile products ziweze kuingia on time.
Yeah.
Mimi nasikia hali yangu kidogo si nzuri, kichwa changu kimelemea, nyumbani mambo ni magumu sana, ninapitia hali ngumu, hali ngumu. Mke wangu Ndio huyo ashafanyiwa upasuaji. Sina mfanyikazi nyumbani, na hata kama angekuwepo pia ningeonelea ni vyema niwe karibu wa kumshughulikia na kumtia moyo, kwa kuwa anahitaji kutiwa moyo. Kwa hiyo hayo ndio yanayonisibu ndugu yangu.
Okay, let me tell you something boss. Katika maisha lazima upate changamoto, na mwanadamu hawezi kamilika kabla labda hajapata misukosuko. Kwa hiyo usikufuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuweka katika hii hali ngumu.
Hamna neno Jeff, mimi kusema kweli nakuaminia na nina imani na wewe. Ninajua utatekeleza wajibu wako sawa sawa pale ofisini na hakutakoseka jambo lolote. Kuwa makini, kukiwepo na dharura yoyote usisite kunipigia simu.
Nimeshukuru kwa uaminifu wako.
Natumai kwa hapo itakuwa tuko sawa.
Nimeshukuru kwa uaminifu wako na nakuahidi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, na naamini siku ukija utakuta kila kitu kiko sawa.
Okay, sawa sawa bwana Jeff, mimi naomba niwahi sasa kufika nyumbani, maana muda pia umekwenda, alafu nadhani tutawasiliana zaidi.
Naam. Okay, usihofu kwa hilo. Mi pia nakuombea Mungu, na lolote takatokea pia usisite kuniarifu, sababu pia sisi binadamu wakati tunapopatwa na matatizo pia akili kidogo tudondoka.
Hamna tatizo bwana Jeff, wewe pale nyumbani kwangu ni kama kwako, na muda mwingi umekuwa ukitembea, kwa hivyo feel free, tembea nyumbani, usingoje nikwambie kuna tatizo ama hakuna tatizo. Pale ni nyumbani bwana, tembea tu ndugu yangu bwana.
Okay, that's good.
Tembea. Nakuombea pia bwana, at least upige hatua, tuone mambo vile atakavyotusukuma kule mbele.
Okay, sawa, nime appreciate.
Sawa sawa bwana.
Sawa, nakubali boss.
Okay, wakati mwema, mimi nawahi nyumbani.
Okay.
Hello.
Hai, safi madamu.
Mambo?
Nakwaje?
Poa tu.
Naona kweli unapendeza. Naona sasa unataka kunyang'anya jua kasi yake.
Acha mambo yako.
Unataka kunyang'anya jua kasi kwa sababu vile unang'ara zaidi ya jua.
Utaacha uongo wewe.
Naona sasa utaanza hiyo msimu ya kuangaza dunia. Kwa sababu vile unang'ara, vile unapendeza. Kwa nakwambia, yani si rahisi kuona mtu kama yeye.
Ha?
Kabisa, unajua siku ingine stima ilikuwa imeenda hapa kwa nyumba, nakumbuka hiyo siku. Ukatoka kunitafuta hivi.
Naikumbuka. Ha.
Nikafikiri umetoka na taa, kumbe ni wewe mwenyewe. Ya. Sa kweli kabisa nakwambia.
Hero una matata wewe.
Mimi nakwambia madamu. Mimi nakwambia ile maneno ya kweli kabisa. Yaani wewe Mungu kweli amekutengeneza kabisa kamaliza Kabisa.
Kweli. Asante sana Hero.
Kabisa nakwambia. Lakini madamu unaendeleaje?
Hero, mi kusema ukweli, naendelea vizuri kwa sasa hivi.
Mimi nafurahi tu kama nasikia hivyo. Mimi nilikuwa naona bado hajasikia mzuri vile niko na tuki yangu anaweza kuendea huko alete dawa. Najua sasa mimi sipendi nione bosi kama unakuwa mnyoke hivi. Hiyo hapendezi hata mimi, hakuna raha kabisa anakuwa nayo. Najua sasa ukiwa mgonjwa na pesa atapata wapi?
Lakini Hero, wajua wapenda kunifurahisha.
Na ni kweli, wacha nikwambie. Na mimi napenda nikiona uko na hiyo furaha yote.
Kweli?
Kabisa. Yaani kama unakuja na serikali mimi nasikia hiyo moyo yangu na kuchana hivi kabisa. Kabisa, yani anakosa kabisa amani.
Sasa Hero, cha kunifurahisha jamani.
Kweli.
Moyo unakunjika ndo umesema nini?
Yani nakuchana inakuwa kidogo. Alafu inaumia. Unajua hakuna kitu mbaya kama moyo unakuwa kidogo, alafu nabeba mwili kubwa. Naumia sana.
Ni kweli. Sasa fanya hivi.
Kwanza
Si unitunde ile ua pale. Nimetamani sana kusikia harufu ya ile ua.
natamani hiyo ua.
Hiyo ua.
Nasa kuletea bosi. Wacha nikuchukulie. Najua bosi yako lazima ukuwe na raha.
Hero jamani.
Mimi napenda ukuwe na raha kweli.
Kweli?
Kabisa na kweli huwa naetana na wewe kabisa.
Hey, asante. Na ni nzuri.
Ndio unaona mimi napenda kusimama hapo kando ya hiyo maua. Ni sababu ya hiyo harufu yake. Kabisa. Mimi nikiata hapo saa ingine hata naweza kosa kunywa chai. Naenda kusimama hapo na kunywa hiyo harufu.
Oh.
Kabisa.
Na nikuulize, Hero, uko na bibi kweli?
Bibi. Hiyo ilidaifati.
Ati?
Ilidaifati.
Ndio umemaanisha?
Yaani ilitoka hiyo ya bibi. Unajua nilikuwa nimepata mrepo moja. Unajua kuna unakumbuka ile mwaka yote alifanya kazi.
Eh, eh.
Unajua hiyo pesa yote ningekuwa kweli ni bibi iko, ningekuwa niko na maendeleo. Lakini sasa ile kitu alifanyika. Ile pesa alikuwa anaekewa na mrembo mmoja. Sasa ile mrembo ilikuwa tumeelewana tutakuja tuoane. Lakini tulikuwa tunapendana in a different way. Yaani yako mbali, mimi niko mbali. Sasa naita kumpea tu hiyo pesa. Sasa ile siku nimeeta mwaka moja wa maisha, nasema wacha niulize ile hesabu anafika ngapi. Na hata kumuuliza aliruka mimi kama yote. Nikasema afadhali ningeeta kuweka hiyo pesa kwa banki. Najua afadhali uweke pesa kwa banki kwa sababu ile banki hawezi kula pesa yako.
Banki ama bank?
Si ni ile mali unaweka pesa ya banki. Kwa hiyo banki.
Oh.
Si unaweka pesa, si hata unaweka kwa hiyo banki, wewe unaniambia unaenda kwa banki kuchukua pesa. Sasa afadhali ningeweka huko, maana alikula hiyo pesa yote.
Pole sana.
Nakwambia sasa hii ndio nimeanza kuweka, hii mwaka ndio nimeanza kuweka. Sasa kama namaliza kuweka, hii mwaka kisha lazima ataoa.
Oh.
Tachukua. Lakini kama kuna akiba kwenu unaweza kupata. Kabisa bosi.
Wewe Ero una matata sana.
Kweli. Haki, mimi nakwambia kweli bosi, mimi kama naweza kupata siku na dada yako lazima alibaki.
Wewe sasa hapo kwa dadangu tutakosana.
Sasa nifanyie mpango bosi bwana.
Na umekula kweli Ero?
Mimi hajakula, si nimekwambia nilikuwa kwa hiyo harufu ya maua. Nilikuwa nakunywa hiyo harufu.
Hebu ngoja nikuletee chakula. Wewe njaa ndo za kusumbua.
Ah, na nilikuwa umejuaje bosi?
Mimi nakujua wewe.
Aya, ila kupetia hivyo bosi. Unanijua kama kitu ingine. Na hiyo ndio maisha. Najua maisha inataka hivyo, mnajuana, mnaelewana. Lakini bosi ingine unakutana, unaumia na jana kuangalia kama ukuta ya nyumba.
Chakula kitamu sana mke wangu.
Pale.
Chakula gani sasa hichi? Pilau. Pilau yapikwa hivi. Haina hata nyama. Chakula gani sasa hichi? Siwezi ngala chakula kama hicho mimi. Chakula gani hichi? Chakula kitamu, chakula kitamu, chakula hichi.
Mke wangu. Lakini mama,
Na nini?
maneno gani sasa unaanza wakati wa chakula?
No, chakula hichi. Hebu angalia vile kilivyopikwa chakula. Mimi nataka mjukuu, chakula tu, chakula kitamu, chakula kitamu. Chakula kitamu ndio nini?
Mama, nilikuongelesha tukakubaliana mambo ya mtoto tuachie Mungu.
Nataka mjukuu, mambo ya chakula chakula mimi sitaki kujua, nataka mjukuu.
Wakati wa kula mama, watu wanapaswa wawe na furaha.
Hapana. Nataka nile na mjukuu wangu, anketi pale ama nketi hapa na wewe uko hapo. Ndio raha hiyo. Lakini si jijumba jikubwa hili halina hata mtoto.
Yaani mama, wewe raha yako ni kumuona mke wangu akiwa anasononeka kila wakati, sio?
Mimi haja yangu ni mjukuu. Chakula kitamu, chakula kitamu.
Raha yako ni kumuona akiwa anasikitika mtoto wa kike kila wakati, sio?
Chakula chenu hichi. Ah, naona atasikitika sana maana mimi nataka mjukuu. Kile wenyewe chakula chenu hicho. Chakula kitamu, chakula hichi. Si chakula hichi mimi.
Hani, si nilidhani tatizo tumeliongea tukalimaliza. Mbona bado uko hivyo? Eh?
Ben, mume wangu, hata kama swala tumeliongea tukalimaliza, lakini inaniuma
Lakini mimi nimesha kueleza, mimi naelewa. Na isitoshe mimi niko pamoja na wewe. Mama anaongea tu labda kwa sababu ya hasira. Na tumeongea hayo yote nikadhani umenielewa. Sasa bado uko katika hali mke wangu. Eh? Unajua inaniumiza roho kukuona unasononeka.
mume wangu, hata kama kweli tumeongea hili swala, siwezi nikamlaumu mamako mimi. Ni haki yake pia yeye kuwa na mjukuu, na ni kweli inaniuma kujiona mimi siwezi kumpatia mjukuu mamako. Ninahisi uchungu sana.
No, haupaswi kuwa na uchungu kiasi hicho mke wangu. Angalia. Nadhani cha msingi ni kwa kuwa mimi nakuelewa. Na Mama akawa na hasira, akaongea, akafanyaje, mimi na wewe tunaelewa tatizo lilipo, na nipo kukutia moyo. Hebu fikiria, ingekuwa labda mimi nami ningekuwa upande wa mama, ingekuwaje?
Hata hivyo Ben, nina uhakika gani huwezi kuniacha mimi?
Hapana, nimekuwa pamoja na wewe mke wangu, tumekuwa tukiongea, eh? Nimekuhakikishia kuwa wakati wa Mungu utafika, usiwe na tatizo, eh? Try and cheer up. Don't be so down baby. Mimi niko pamoja na wewe. Mawazo ya kuwa naweza kukuacha yaondoe kwa sasa.
Ninakupenda sana mume wangu.
Kama kweli wanipenda, do me a favor. I want you to stand up and put on a smile because I'm here for you.
Shikamoo mama.
Tangu asubuhi mpaka sasa ndo apiga deki. Wenzako wamerauka tangu saa 11, wewe sasa ndo apiga deki. Saa ngapi sasa?
Samahani mama, nilikuwa na kazi nyingi alafu nimechoka sana.
Huna mtoto na kazi nyingi. Siku ukiwa na mtoto itakuwaje? Mwanamke mvivu wewe. Hata sijui Beni alikupendea nini. Alipenda uwe weupe. Eh? Ama ulimtia wapi wewe Beni?
Sasa mama, hayo ni maneno gani jamani?
Ni maneno hayo hayo, kuzaa huzai, wazalia chooni kila kukicha.
Kuzaa ni mipango ya Mungu, sio kosa langu mimi.
Wajua ni mpango wa Mungu eh. Tangu nilipokuja mpaka leo ni mwezi wa ngapi huu? Beni haoni hasikii. Kila ukicha mke wangu, mke wangu, mke ni huyu. Apiga deki saa 6, hana hata mtoto.
Hivi mama, ni haki hayo unayosema?
We nakula tu na kwenda chooni, kula tu na kwenda chooni. Kama si haki ni nini? Wenzako wote wazaa, wewe tu. Eh? Beni hasikii. Sijui ulimtia wapi? Ulimtia wapi mwanangu we? Nakuuliza ulimtia wapi mwanangu? Penda weupe Beni mimi naona. Na nitayajua basi hao mambo haya. Lia ucheke, lakini mimi nataka mjukuu. Jumba lote hili halina hata mtoto. Kila ukicha ni mimi na wewe tu. Wewe na mumeo basi. Ina raha gani basi nyumba kubwa hii kama kaburi? Ah, piga hilo deki lako la saa 7. Sijui kupika utapika saa ngapi? Maanake deki saa 7. Kwa heri natoka.
Mama, mama. Ah, shikamoo mama.
Marahaba.
Za kuamka.
Saa hizi. Saa ngapi sasa?
Samahani mama, nilikuwa namaanisha habari za mchana.
Nzuri.
Naomba ukaribie na mimi kwa chakula cha mchana.
Ungekuwa na mtoto angekuwa yuala saa ngapi? Saa hizi chakula cha mchana. Mtoto ungekuwa na mtoto mchanga saa hizi angekula saa ngapi?
Samahani mama, naomba unisamehe. Nilikuwa na kazi kule nyuma.
Kazi, ungekuwa na mtoto hivi ungefuata kazi ama ungeanza kumpikia chakula. Nimelala mpaka sasa nimeamka hujanibishia tena chakula.
Mimi nilikwambia dadangu mara ya kwanza, nikakwambia mwamuzi ni Mungu, ataamua haya yote.
Lakini wewe kila wakati ni kujisikitisha tu, ni wewe na kulia dadangu. Utalia mpaka lini jamani? Ha? Nilikwambia muombe Mungu, Mungu yuko atakusaidia dadangu, usilie. Mevya hawa mevya wetu wa siku hizi ni vijego, hawasikii. Wewe shikana na mumeo uangalie Mungu peke yake ndo atakusaidia. Lakini ukisema una lazima ya pendo la mama dadangu, basi utalia kila siku, si usiku, si asubuhi, si mchana. Kwa hiyo dadangu, jipe moyo, usiwe mtu wa kulialia. Simama kama mwanamke uangalie nyumba yako. Lakini Mungu atakufuta machozi. Nilikwambia siku ni moja dadangu. Si nilikuja nikakwambia tena. Nilikuja nikakwambia dadangu, siku ni moja, utakuja jifungua wewe, nitakuwa ni ushuhuda kwako. Haya machozi hayatakusaidia. Anayetoa riziki ni Mungu, na siku moja Mungu atakufungua. Ni sawa dadangu?
Naelewa dada, lakini hebu fikiria, nitakuwa mwanamke na gani nisiyekuwa na mtoto?
Sikiza, katika Biblia hata Mungu mwenyewe anasema zaeni mfanye nini? Mjaze dunia. Katika dunia hakuna tasa. Hivyo mevya yako ni kuuliza, aliingia kwa kizazi chako akaona kwamba una mayai ama hauna? Siku zote mwanadamu hakosi la kuongea, ndio maana nikakwambia mwamini Mungu atakufungua. Shida iko wapi dadangu? Wacha kulia, utajistresi bure.
Kosa langu dada, ni kosa la moyo wangu.
Yo naelewa.
Niliposhindwa kusikia na kuelewa nilichoambiwa na baba yangu.
Najua ni uchungu gani unaosikia dadangu, najua ni nini unavyosikia, najua unaumia dadangu, lakini usilie, amini Mungu yuko.
Inaniuma.
Yataisha haya dada, utalia mpaka lini jamani? Ah, Mungu mrehemu mja wako. Tangu uje sija kukaribisha na chochote, umefikia na kulia na maneno mengi. Haya, tulia dadangu, nikukaribishe, ulete kinywaji angalau upoze hiyo roho, sawa?
Asante dada.
Tulia dadangu, futa machozi, yataisha haya, ni ya muda tu. Pole.
Beni mwanangu,
Naam mama.
wajua tangu umuoe mkeo mpaka leo bado hajajifungua. Mimi jambo hilo lanitia uchungu sana. Ndio sababu nikakwambia na mazungumzo na wewe. Nataka tuzungumze, tujue tutafanyaje, na kama kuna vitashindikana, kuna njia ya kufanya.
Nafikiri hayo yote naelewa, na tangu ulipokuja nilikufahamisha kwamba tumekuwa tukifuatilia masuala ya hospitali, na hata juzi tumekuwa huko, tumekuwa na daktari, nimekueleza aliyojiri, na ushauri aliotupatia daktari ni kwamba mke wangu atakuwa akitembelea kliniki mara kwa mara, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuna uwezekano akapata ujauzito tena. Kwa hivyo sidhani kama linaweza kuwa ni jambo la kutatiza kupita kiasi.
Hili jambo la tatiza. Ni miezi mingapi tangu mwanzo mkana mambo ya hospitali mpaka leo?
Wewe
Hamjafaulu bado mpaka leo.
tangu ulipofika hapa mama juzi nilikueleza kila kitu. Na katika maongezi yangu nilidhani kwamba umenielewa kwa kuwa ulikuwa kimya. Cha ajabu ni kuwa kila nikitoka nikirudi nasikia unamkalia mke wangu kooni, unamtupia maneno mazito, unaongea mambo ambayo hata hayana msingi, nashindwa kuelewa. Kwani sisi ni Mwenyezi Mungu tupeane watoto?
Likishinda hili hufanywa hili. Sasa mimi nakushauri twende kwa mganga.
Eti nini mama? Kwangu nyumbani unaleta habari ya waganga? Mimi mwanao? Umefeli mama, mimi mambo na waganga hapa kwangu sitaki.
Mimi nakwambia Beni, hilo utalifanya.
Hapa kwangu story na uganga haiwezekani.
Utalifanya. Itawezekana Beni.
Nimekataa hiyo. Na kama utaendelea na story ya uganga, nyumbani kwangu utaondoka.
Hata kama ni kwako itawezekana. Itawezekana. Mimi siondoki Beni. Beni siondoki.
Jiandae, kama story ni ya uganga jiandae unarudi nyumbani.
Nakwambia mimi sirudi Beni.
Ala?
Beni! Beni! Beni!
Lo, hii ni nyumba kweli ambayo ina uchafu namna hii. Si nyoka wanaweza kujazana hapa. Sasa hii itabidi nitafute mfanyikazi anisaidie, maana siwezi kaa na uchafu namna hii. Itabidi nifanye hii kazi.
Baba Beni. Baba Beni, umeamkaje? Baba Beni, sina kusalimia. Kuna shida gani?
Wanisalimia, wanisalimia. Huko unakotoka umeenda ukavumisha mambo mangapi huko?
Sijavumisha lolote.
Si umesema mkaza mwanangu anajaza choo, mkaza mwanangu anajaza choo.
Ah, mimi siyajui hayo.
Hapana.
Hajaza choo kivipi?
Mimi nimepata habari kabisa, nimepigiwa simu kwamba wewe umekwenda leta umbea huko. Na wewe mwanamke, wewe mwanamke, wewe mwanamke, usinizoe, wewe mwanamke usinizoe, usinizoe kabisa, usinizoe.
Sijapeleka umbea. Sijapeleka umbea baba Beni.
Wanawake wengine hao shida kweli kweli. Mimi hata sijui kama nitafanyaje. Yeye ameenda huko, ameleta mambo ya umbea umbea.
Sasa ndugu yangu Amos, mimi nimefurahi ujio wako.
Ndio.
Unajua katika maisha tunaambiwa wawili ni bora kuliko mmoja. Ndugu yangu, nimekuita hapa nikueleze masaibu ninayopitia.
Masaibu gani tena?
Nafikiri unafahamu kazini hakuna tatizo, mambo ya nyumbani tu.
Kwani kazini kumeingia shida? Na mzigo umeingia juzi vizuri, tunashukuru Mungu kwa hilo.
Yaani si mambo na kazi.
Ndio, nini tena?
Nyumba yangu inawaka moto.
Ah, nyumba inawaka moto.
Nafikiri unamfahamu mke wangu.
Ah, ushaanza ukorofi sio?
Amos, wacha matani. Mimi nakueleza kitu ya maana.
Ndio, kwa nini nielezee?
Nafikiri unamfahamu mke wangu.
Namjua vizuri sana shemegi.
Yapo matatizo ambayo yametukumba na mahali tumefikia kufikia sasa, kuna uwezekano itakuwa ni ngumu yeye kupata ujauzito.
Ah, kwa nini tena?
Na limekuwa tatizo kubwa kwa kuwa mama hataki kuelewa. Mamangu kila kukicha ni vita, maneno.
Hebu subiri kwanza nikuulize. Hivi wewe na kwenu ni wewe tu peke yako, hamna kijana mwingine kama venye mimi najua? Ha, ukose mtoto itakuwaje?
Ni changamoto ndiyo, lakini nafikiri
Basi mamako tayari yuko sawa, mamako yuko sawa kabisa.
hapana. Unajua katika maisha Amos, haupaswi kukata tamaa.
Upasi kukata tamaa, lakini ukumbuke kwenye familia ya babako wewe tu ndo unategemewa. Unataka ukoo uishie hapo? Ndugu yangu, kuwa mjanja, kuwa mjanja, kuwa mjanja.
Watu wanasema ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Lakini kulingana na mimi ninavyojua, sipaswi kukata tamaa kwa ule mtoto wa kike. Mimi ndo najua mahali nimetoka naye.
Upasi kukata tamaa, ni kweli. Usimuondoe pale nyumbani, utalete picha mbaya kila mahali. Lakini we ni mwanaume, unafaa uwe unatembea tembea, unaangalia vitu, unaangalia kama hapo nyuma yangu hapo, unaangalia, unacheza kidogo mchezo wa nje.
Amos, unajaribu kunipa ushauri gani haswa?
Ndio hivyo ndugu yangu, maisha ni hivyo. Wataka kuniambia tu umetulia tu, ni hapo hapo nyumbani tu.
Sasa si hapo ndo nitakuwa najiingiza kabisa kwenye balaa.
Tunatoka, tunasafiri, tunaenda safari za kikazi, unaangalia vitu huko huko.
Wewe huoni hapo?
Bora tu shemegi asijue.
Huoni hapo nitakuwa nazidi kujiingiza kwenye shimo?
Hamna kwenye shida yoyote. Kwanza ile siku tu utaenda ufanye mchezo wako wa nje na mamako asikie kuna mtoto huko, hiyo siku ndo utajua baraka za wazazi waga zinatokaje.
Sasa Amos, mimi nimekuita unishauri jinsi nitakavyoepuka hili jambo, na wewe wanishauri bado nitafute nje.
Hapana, huo ndo ushauri mzuri ndugu yangu. Kama wewe unajua bibi yako kuna uwezekano wa kuwa haezi pata mtoto, ndugu yangu,
Lakini hayo ni mawazo ya mwanadamu. Mungu hajasema hivyo Amos.
wewe unasikiaje wakati mimi naingia pale nyumbani, tunaingia na wewe, unaona watoto wametoka, dadi dadi dadi, alafu tukiingia kwako ni bibi yako tu yuko pale, mtoto mzuri mweupe, ama unafurahia tu weupe?
Sipaswi kukata tamaa ndugu yangu.
Kuwa mwanaume ndugu yangu, kuwa mwanaume. Acha kufikiria, sikushauri vibaya, lakini hata mamako tungekuwa naye kwenye hichi kikao ungesikia, angeniunga mkono kwa hilo ninakwambia.
Amos, namsikitikia yule mtoto wa kike. Mamangu anampeleka mbio, anampeleka gea ya matope.
Hamna shida, hamna shida ndugu yangu. We si mtu mwenye shida bana. Hawa wanawake sisi ndo vichwa vyao bana. Yule unamwekea nyumba yake vizuri, kila kitu, lakini unakuwa na nyumba nyingine mahali ambapo ukiingia unaitwa baba. Sasa utakuwaje sisi kila siku tuko kazi, unang'ang'ana, tumesafiri, umeenda nchi za nje, alafu ukirudi nyumbani ni wewe tu na huyo mtoto mweupe. Haya, huyo atakuwa mtoto?
Alafu labda nikuulize swali.
Ndio.
Wakati atakuja kugundua itakuwaje?
Hamna shida, si bora uko na mtoto. Kwanza yeye mwenyewe akishajua kama anakupenda kweli na akishajua kuwa roho yako kuna mahali imetulia kwa sababu kuna mtoto na haumnyanyasi, basi shida ni huo uko na mwingine na hauna.
Amos, unadhani litakuwa jambo rahisi hilo?
Beni, acha kuwa mjinga ndugu yangu. Sikutukani, lakini acha kuwa mjinga. Funguka macho, funguka macho uone ndugu yangu.
Nimesikia ushauri wako.
Wacha nitafikiria.
Fikiria, kwa sababu miaka inaenda na haujui. Naweza tukaamka kesho nikapata simu naambiwa unamjua ndugu yako Beni. Simalizie hapo. Fikiria ndugu yangu.
Nitalifikiria.
Usio unatafuta tu pesa za kula, ni utafute pesa za kulea watoto bana.
Mimi mambo na waganga hapa kwangu sitaki.
Mimi nakwambia Beni, hilo utalifanya.
Hapa kwangu story na uganga haiwezekani.
Utalifanya. Itawezekana Beni.
Nimekataa hiyo. Na kama utaendelea na story ya uganga, nyumbani kwangu utaondoka.
Hata kama ni kwako itawezekana. Itawezekana.
Utarudi.
Mimi siondoki Beni. Beni siondoki.
Jiandae, kama story ni ya uganga, jiandae unarudi nyumbani.
Nakwambia mimi sirudi Beni.
Ala?
Beni! Beni! Beni!
Bosi, bosi, board members wako tayari, wewe ndio wasubiriwa.
Okay. Nitawajoin after muda kidogo nakuja.
Ben, mume wangu. Hivi ni kitu gani kinachokusumbua? Yaani tangu nimelala mimi nimeamka na kutafuta kitandani, kumbe umeketi tu. Unawaza nini hasa?
Usijali. Mambo tu kidogo ya kazini yananitatiza.
Kweli?
Ndio.
Sikia mume wangu, nikueleze. Mambo ya kazini yasikufanye ukakosa usingizi. Ni maisha tu haya na ni mapito yanapita. Sawa? Usikose usingizi kwa ajili ya mawazo. Mimi sipendi kuona ukiwa hivi.
Jisikie tu unavyoongea. Nisikose usingizi kwa sababu ya kazi.
Haya basi, samahani. Mimi sitaki kukosesha amani. Nisamehe. Acha tu mimi nilale.
Wewe lala tupumzike, hamna tatizo.
Sawa mume wangu.
Samahani bosi, mbona siku hizi waonekana uko chini? Na pia input yako ya kazi iko chini kiasi. Una matatizo gani?
Bella, mengine ni ngumu kuelewa kwa kuwa ni matatizo ya kinyumbani. Lakini usiwe na wasiwasi, najitahidi niwezavyo, nitachangamka, mambo yatakuwa sawa tu.
You can trust me boss, manake muda mwingi niko nawe hapa na naona kuwa hauko sawa. You can trust me on this and tell me because a problem shared is half solved.
Bella, I appreciate your concern, but naona ni muda wa kazi kwa sasa. Itakuwa vyema kama labda tutapanga muda wa kuonana baadaye baada ya kazi, huenda tukayaongelea zaidi, lakini kwa sasa ni vyema tuzingatie kazi.
Haya, ni sawa basi. Basi naomba ukaweze kunisainia hizi document.
Hizi ni zile zenye ulikuwa unaniambia jana asubuhi?
Ndio, ni hizo boss.
Wacha nitazishughulikia baadaye mpaka nizipitie kwanza, alafu ndo niweze kukusainia. So zitabaki hapa, nikimalizana nazo nitakuita.
Asante.
Nadhani tulianza kuongelea swala fulani ofisini na nikasema tutafute muda tuweze kuongea. Kwa kweli uliniuliza swali gumu, lakini labda nikueleze tu machache ninayopitia. Si mapito ya kufurahisha.
Niambie, nakusikiza.
Ufupi, nina mke, tumeishi sasa kwa muda, ila mke wangu hana uwezo wa kupata ujauzito. Tumejaribu kila njia, lakini imeshindikana. Tumetembea mahospitali karibia zile zote ambazo marafiki wametushauri, lakini bado hatujapata msaada. Sasa hilo sio tatizo pekee ambalo labda linaweza nifanya mimi nikawa niko kwa mudi mbaya mara nyingi. Tatizo kubwa linakuja kwa mamangu mzazi. Kwa kweli mama ameshindwa kuielewa hali hii na amegeuka akawa ni kama ananipiga vita katika ndoa hii. Amemchukia mke wangu. Kila mara yeye amekuwa mtu wa kutoa maneno makali, mazito, matusi, na hili jambo linaniumiza. So mara nyingi labda ukiniona niko tu hivyo mpweke, mawazo mengi, hayo ndo baadhi ya mambo ninayopitia katika familia yangu.
Sawa bosi, nimekusikia, ila usiwe na hofu. Nakuhakikishia kwamba nitakusaidia kwa lolote lile. For any support, I'll be there for you always. You can count on me. Hapa ndo umefika. I'll always give you a shoulder to lean on.
Okay, Bella, if you say so.
Let's enjoy the night.
Sweetheart, kwani ushajiprepare tayari?
Kama unavyoona mimi niko tayari kuchomoka hivi.
Basi ni vizuri, hata vile vile chai iko tayari.
Hapana, leo utaniwia radhi.
Kwa nini mpenzi?
Niko na appointment ya mapema sana kazini, inabidi niwahi, kwa hivyo sitaweza kunywa chai nyumbani.
Useme hivyo. Alafu na sasa vipi kuhusu si ulikuwa utani drop market jamani?
Unajua natamani kama ungenielewa. Nimesha kueleza niko na appointment ya muhimu sana kazini, inabidi niwahi. Market utatumia taxi leo.
Aki Ben, si vizuri. Nitatumiaje taxi wakati wewe uko na gari?
Mbona inakuwa ngumu kuelewa? Kama ni pesa iko kwa drawer pale. Utatumia taxi kwenda market.
Ah. Ben, sasa hivi ni nini unafanya?
Bella, unajua tangu nimekupata nahisi amani nyingi sana moyoni.
Naam baby. Nami pia mpenzi.
Kwa kweli umeweza kudhibiti hisia zangu na sijui nisemeje, kwa kuwa kila mara nikiwa na wewe najipata sina mawazo, niko vizuri, yani najisikia nina amani.
Basi wewe ulikuwa wahangaika huko na ule mwanamke wako, na hapa nakupenda na kutamani.
Wajua kitu kimoja ni kwamba unaambiwa usichokijua sawia na usiku wa giza. Mimi sikuwahi fikiria kama unaweza kuwa wa msaada kwangu kiasi hicho. Alafu ulivyojaliwa na urembo mwenzangu, umeniacha hoi.
Acha kunizingua nawe.
Nakwambia ukweli baby, sikujua kama waweza nituliza moyo wangu kiasi hicho. Watu wengine nao wanasumbua tu jamani, sumbua tu,
Nani huyo? Wakati wake ushaisha huyu.
sijui ana matatizo gani.
Taniweke kule. Achana naye huyo. Wakati wangu na wewe sasa.
Huyu mwanamke ananipatia headache huyu.
Watatiza watu wakati wamelala.
Ben, Ben, hivi mimi nimekukosea wapi mume wangu? Mbona umekuwa umebadilika sana? Mbona mimi sikuelewi? Inafikia hadi mimi nakupigia simu wewe na kupokewa na mwanamke kweli? Hii ni haki? Ben, hivi unakumbuka wewe ndo mtu wa kwanza uliokuwa ukinitia moyo wakati nikiwa na majonzi nalia?
Umemaliza kuongea?
Sijamaliza kuongea Ben, inaniuma sana. Hivi wewe ni wa kwenda kulala nje urudi nyumbani saa hizi? Ben, hii ni haki?
Hivi nikuulize, unajisikia unavyoongea kweli? Nina furaha gani mimi ya kutulia hapa nyumbani ama kuja nyumbani mapema wakati humo ndani ni mimi na wewe tu, mke wangu?
Hivi ukiangalia mimi ni kupenda kwangu kukosa mtoto?
Ah, wacha hiyo.
Mbona unanijadili?
Yaani kwa hapo mimi siwezi nikakuelewa. Nimekuvumilia ya kutosha. Wenzangu wote kule nje wananicheka. Eh? Jeff kijana wa juzi tu amepata jiko, ukienda kwake nyumbani unamshikia mtoto, mtoto anaitana dadi, anaitana dadi. Mimi kila nikifungua mlango anagongana na wewe tu hapa.
Ben,
Wewe unaona mimi nina raha?
mbona umebadilika?
Unadhani mimi nafurahia hii hali? Alafu unafungua mdomo unaniuliza ati mbona nimekupigia simu sijui. What is that? What are you telling me? Give me a child. Nipatie mtoto.
Unaninyanyasa Ben.
Yaani unanifanya mpaka nafikiria maneno ya mama yalikuwa ya kweli. Na tunakuelekea kama hautajiangalia. Utakapoendelea na tabia ya kunipimia muda, tabia ya kunipigia pigia simu nikiwa kwa vikao vyangu vya muhimu. Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke nakueleza. Iwapo hautajiangalia kwa hiyo hali, naona muda wako wa kuishi humu ndani uko limited. Sitaendelea kuchekwa na marafiki kule nje, unatoka unakutana na marafiki, hakuna kitu unaelezea wenzako, kila siku unaulizwa vipi vipi. Eh? Alafu unaniongelesha pumba. Wewe naona unanipanda kichwani wewe.
Mume wangu, naomba unisamehe kwa yote yale yaliyopita jana usiku. Nilikuwa nataka tuongee. Unajua ule usiku wote mimi sikulala. Kikweli kuwa nahisi uchungu sana. Na nikajua we shida yako ni mtoto. Na mimi nikapata suluhisho. Nikajiuliza vizuri, je, nikikueleza ili utalifurahia? Lakini najua utalipenda.
Nadhani nakusikiza.
Hivyo uonaje tukiadopt mtoto?
Ati nini?
Ehe, namaanisha tununue mtoto basi. Sio yeye haja yako ni mtoto.
Hivi wewe mwanamke akili yako ni timamu? Umetoka kote huko umekuja, nafikiri una kitu cha muhimu cha kunieleza. Unaletea stori za kuadopt mtoto? Mimi nilee damu ya mtu humu ndani? Hivi unadhani sina uwezo mimi wa kuzalisha?
Sio hivyo mume wangu. Nilikuwa ni swala tu.
Nadhani hauna kazi za kufanya humu ndani.
Ndio sababu unapata muda mwingi wa kufikiria mawazo kama hayo. Na kama yupo mwalimu ambaye amekwambia labda ukija ukinieleza mimi nitakubaliana na wewe, kakudanganya.
Hivi
Wewe na yeye hamna tofauti.
Ben, kwani mimi nimekukosea wapi?
Na tena kama unataka tuendelee kuelewana, usiwahi rudia swala la kuadopt mtoto humu ndani. Mimi mwenyewe bado mchanga tu, nina nguvu za kuzalisha. Hauwezi niambia na adopt mtoto. Jifikirie wewe mwanamke wewe. Nini wewe?